إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, tuko katika Sayyidul Ayami fil Usbu', ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa Jumada Athania, sawa na tarehe 13 mwezi wa Disemba. Khutba yetu ya leo tunazungumza jambo la msingi sana linalofungamana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nalo ni suala la khasais. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusishia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa baadhi ya mambo ambayo ni makubwa sana. Mambo hayo laysat li ahadin min khalqihi, hayapatikani kwa yoyote yule katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Kwa kuwa mambo haya ni mambo makubwa sana na mazito sana na yenye kupendeza sana katika nafsi za waumini, sheitani hapa akachukua nafasi yake katika kuwapoteza, kugawanyika watu wakawa ni wenye kugawanyika sehemu mbili. Sheitani kwenye hili la khasais akatugawanya sisi katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo liloinua na kutukuza na kuvuka mipaka katika mambo hayo Mwenyezi Mungu aliyomhusisha nayo mtume, mpaka tukambandika mtume yasiyomhusu mtume sallallahu alayhi wasallam, tukafanya ghulu. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, ana ubora wake ambao haupingiki ila qiyami saa, mpaka kiyama kitasimama, hakuna atakayepinga, na anayepinga huyu atakuwa ana kasoro katika imani yake. Lakini utukufu wa mtume uko wazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka wazi, na hadithi zake mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea wazi. Ni mambo meupe kabisa kama sanda, hakuna anayepinga. Kinachopingwa hapa ni kwamba ni kutokufanya ghulu, kuvuka mipaka, ambapo ndipo kundi la kwanza hili likamtukuza mtume, likamtukuza, likamtukuza mpaka likamtoa alipowekwa na Mungu, wakamuweka watakapo wao, na wakambandika yanayomhusu Mungu, Wakambandika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kuhusiana na rububia na uluhia. Hii ni ghuluu ya kupindukia. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, qassaru, hawa wakapunguza, wakamshusha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumshusha kwao wakapelekea wakamuweka Mtume ni sawa na mashekhe zao. Tuko pamoja Waislamu? Hili ni kundi la pili. Wakamshusha, wakamshusha, sasa ikawa mashekhe zao na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa kwenye daraja moja. Ndipo mtu kuthubutu kwamba usipoweza kumzuru Mtume Madina, kamzuru fulani sehemu fulani, itakuwa ni sawa sawa na kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si lingine ni kufaulu huku kwa sheitani katika nukta kama hii tunayoizungumza. Bila shaka ni muhimu Waislamu kulifahamu hili ili wapite katikati. Katikati ni vipi? Tusiwe upande wa kumtukuza mpaka tukamfanya sawa na Mungu, na tusimshukishe mpaka tukamfanya sawa na wengine katika wanadamu, imma ni mashekhe au ni maustadhi. Tupite katikati, tuseme hili ni la Mungu, halimuhusu Mtume, na hili ni la Mtume, haliwahusu mashekhe wala halimuhusu yoyote yule. Huu ndio msimamo wa sawa. Kwa nini na pana faida gani ya kuwa na msimamo huo? Kwa sababu ya kujua haki ya Mtume kwako na manzila yake, na kujua imani yako kwa Mtume Muhammad ili iongezeke kwa kuitakidi hayo, na mapenzi yaongezeke, na taadhima ya hali ya juu, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na sunna zake. Vile vile kwenye hili ni kusahihisha itikadi yako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kumkinga Mtume watu wasimbandike ambao ni ya uongo na madai yako mingi kama tunavyojua, na ili usimtweze kabisa. Billahi alaikum, ndugu zangu, hakuna msimamo wa sawa kama msimamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa katika pande zote kwenye dini hii. Kwa Mwenyezi Mungu wanampa Mungu anayostahiki, ukija kwa Mtume wanampa anayostahiki. Kila mmoja wanamuweka pale dini ilipomuweka, bila ya kupindukia mipaka na bila ya kuwatweza. Ndiyo Al-Imam Ar-Ruhaibani katika kitabu chake Matalibu Ulinnuha juzuu ya 5 kurasa 29 akaeka mlango unaohusiana na mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akayabainisha, kisha akasema lialla yara jahilun, nimebainisha haya ili asije mtu ambaye ni mjinga. Mjinga ni mtu ambaye hakusoma, sije akaona baadha khasaisi, baadhi ya mambo yanayomhusu Mtume fil khabari sahihi, katika habari zilizosihi, fayamala biha akhdhan bi asli taassi, sije akachukua kwa malengo na yeye ya kuiga. Nisikize vizuri sana. Tunakuja kwenye message yetu ya leo, na tunataka kuwaokoa ummatu Muhammad, na tunataka kuwatoa Waislamu wapi tuwapeleke wapi. Al-Imamu Ruhaibani asema, nimebainisha mambo yanayomhusu Mtume kwenye kitabu changu ili sije mjinga akaja akasoma yanayomhusu Mtume akaelewa kwamba mimi natakiwa niyatukue haya niyaige. Fawajaba bayanu hali tu'raf, ni lazima yabainishwe ili watu wayajue. Wa ayu faidatin ahammu min hadhihi, na ni faida gani kubwa kushinda hii ya kubainisha yanayomhusu Mtume. La kwanza kadhaa, la pili kadhaa, ili uyaelewe wewe Muislamu. Na mjinga yoyote sije akasoma akaona kwamba atakiwa kuiga yale yanayomhusu Mtume, na ambapo ni mambo ambayo hayaigwi, yanabakia kwa Mtume peke yake. Tayib, nini maana ya khasais? Pengine tumetaja hapa nyuma khasais. Khasais manake nini? Wanasema wanazuoni wa kilugha, ay sifatuhu allati tamayyaza an ghairihi wa tafarradahu anhu, ni sifa na ni mambo aliyokuwa nayo Mtume yanayomtofautisha yeye na wengine, na hayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupewa yoyote. Ndio maana ya neno khasais. Katika istilaha vile vile inafanana na maana ya lugha, ni mambo ambayo amehusishwa nayo Mtume katika mambo ya fadhail, na yanagawanyika katika sehemu mbili: tashri'ia, mambo ambayo ya kisheria, na mambo ambayo ya yeye mwenyewe Mtume ambayo ni tafdhilia, kufadhilishwa kwake Mtume. Katika tashri'ia ya kwamba yeye alipewa sheria ambayo ni bora kuliko sheria za umma nyingine zilizopita. Amekuwa yeye ni bora kuliko manabii wote waliopita. Qur'ani, kitabu alichopewa kimekuwa ni kitabu bora kuliko vitabu vilivyopita. Mafhumu, na mengineyo yanayofungamana na sheria. Sasa ukanda huu watana nao. Ukanda tunaotaka hapa ni ukanda wa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemhusisha nayo Mtume peke yake, akampa kuonyesha kwamba huyu ni bora na ni tofauti na wengine. Tuko pamoja Waislamu? Tunataka kutaja baadhi tu ili tuwape picture. Mkitoka leo Ijumaa, mkisikia lolote la muhusu Mtume utakuwa ushaelewa hili tulilotajiwa hapa ni la Mtume ama la kila mtu. Manake weza kudanganywa ukatajiwa mambo yanayomhusu Mtume na mtu akaakti kwamba ni yeye pia yuwaweza kuyafanya. La kwanza, jawazul wisal fi siyami fi haqqihi. Mtume katika mambo yanayomhusu yeye Mwenyezi Mungu aliyompa ni kufaa kwake yeye kuchanganya na kuunganisha saumu. Yani afunga leo hafuturu, kesho yuendelea na saumu. Siku ya pili yuakaa na saumu, ikifika magharibi hafuturu, yuunganisha siku ya ngapi? Siku ya tatu. Hili la muhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale alipoonekana yuwafuatiliza saumu, wakataka masahaba kumwiga kwa pupa la masahaba, kwa kupenda kumwiga Mtume. Mtume akamwambia la tuwasilu, msiunganishe. Qalu, wakamwambia innaka tuwasil, lakini mbona wewe waunganisha? Hadithi yahusiana na kuunganisha, lakini tizama inapotupa faida ya masahaba, dini yao walikuwa wataka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndivyo vita vikubwa katika zama tulizo nazo. Wewe simama tu, sema hilo silo alilofanya Mtume, alilofanya Mtume ni hili, khalas, ushakuwa adui. Lakini tizama masahaba walipoambiwa na Mtume msiunganishe nyinyi, wakamwambia sisi twachukua dini kutoka kwako, innaka tuwasil. Umeona, wanamtizama yeye tu, wewe waunganisha. Mtume akamwambia lastu ka ahadin minkum, mimi tofauti, si katika nyinyi, yani sifanani na nyinyi. Hakika mimi nafanyaje? Inni ut'amu wa usqa, Mwenyezi Mungu yuanilisha na yuaninywisha. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo hili ni la Mtume peke yake. Usije ukatwambia una wiki nzima wewe hujala na huna njaa, kwa hivyo chukufanye wewe ndiye bora hapa. Usituambie habari hizi. Usiwe kama Firauni. Firauni alikuwa akiambia watu, mimi ndiye Mungu wenu, sili, Lakini alikuwa akipakia kweli kweli kama kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu ni tofauti hili la muhusu nani? La muhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama kwa mfano linalomuhusu Mtume kusamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja, hili la muhusu Mtume peke yake. Ndio wanazuoni wakatoa faida wakasema, ukiona hadithi yoyote inasema mwenye kufanya kadhaa atasamehewa madhambi yote yaliyopita na yote yatakayokuja, usiwe na shaka ya udhaifu wa hadithi hiyo. Kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu hili la kusamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja yote mpaka kufa kwako la muhusu nani? La muhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu alipomwambia liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ma taqaddama, yaliyopita, wa ma ta'akhkhara, na yatakayochelewa katika madhambi utakayoyafanya, tumekusamehe. Sasa usituletee hadithi toeni sadaka, kwa sababu ukitoa sadaka utasamehewa madhambi yote yaliyopita na madhambi yote yaliyofanyeje yatakayokuja. Hadha hadithun dhaif, moja kwa moja. Tayib, jambo la pili katika mambo yanayomhusu Mtume ni anna shaitana la yatamathalu fi suratihi, shaitani hajifananishi, hawezi kujifananisha na Mtume katika ndoto. Eti alale Mtume, ama we umelala ukamuota Mtume. Mtume asema katika hadithi, mwenye kuniona mimi fil manami faqad raani haqqa, atakayeniona usingizini huyu ameniona kweli. Inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi kabisa, hawezi. Lakini tukaekewa masharti. Masharti yenyewe ni ukiwa utamuota Mtume kulingamana alivyo Mtume tumeelezwa. Soma katika Shamailun Nabii ya al-Imamu Tirmidhi. Mtume ameelezewa kwa hadithi, alikuwa si mrefu si mfupi, alikuwa si mnene wala si mwembamba, nywele zake zilikuwa zinakaribia mabega, na macho yake ukimtizama ni kama aliyepaka wanja na hakupaka wanja, na katika mashavu yake panapiga wekundu kwa mbali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mweupe alayhi salatu wassalam, na nguo zake alikuwa akivaa ni kanzu, na alikuwa akivaa nguo nisfu saqi, haburuti kusaidia mwanispa barabarani, nisfu saqi, ndivyo nguo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukimuona Mtume kwa hali hiyo, Mtume akwambia faqad raani haqqa, huyo mtu hakika ameniona mimi kikweli. Lakini ukitueleza kinyume na hivyo, utuambie Sheikh Ali, nimemuota Mtume, ha bismillah baba, ehe, yukoje? Nimemuota na kuambia mrefu kama mnazi. Sie wala usikasirike, wewe wapinga tu, sie baba, kwa sababu sisi tumeelezewa Mtume si mrefu. Sijui mwanaelewa jamani. Ukituambia nimemuota Mtume alikuwa hana ndevu kabisa, sie, kwa sababu Mtume alikuwa na nini? Alikuwa na ndevu. Tukiwaambia hivi twataka tu muelewe ya kwamba muote Mtume kulingamana ilivyo. Hatupingi kwamba Mtume haotwi, haa. Twapingwa Mtume kuotwa kwa watakavyo watu kuota. Waone mbe mmemuota Mtume mweusi kabisa kama makaa, kikwambia sio ukasirika. Mtume mweupe jamani. Nimemuota Mtume amevaa kanzu ndefu imepita msikitini kule, sie kanzu zake ilikuwa nisfu saqi. Sawa Waislamu, tusitoke mbali, tuko kwenye nukta ya pili katika mambo yanayomhusu Mtume ni kwamba sheitani hawezi kujifananisha sura za Mtume. Sasa wewe usiseme pia, usiseme kwamba hili pia wewe pia unalo. Maana basi itakuwa umeniota kweli. Mimi kwa sababu mimi ndoto mtu akiniota huwa hivyo hivyo.
Hili si lako, hili la nani? Hili la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu ndugu zangu ni Islamu qarinihi. Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo yanayomhusu yeye ni kusilimu qarinihi minal jinni, kama ilivyokuja kwenye hadithi, kila mmoja ana sheitani, sawa? Mtume asema ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika nyinyi illa waqad wukila bihi qarinuhu minal jinni, amewekewa rafiki yake katika majini. Qalu, masahaba wakamuuliza, wa iyyaka, na wewe pia ya Rasulullah? Qala, Mtume akajibu, wa iyaya, hata mimi, illa, isipokuwa, tofauti inakuja hapo, illa, isipokuwa, anna Allaha aanani, Mungu amenisaidia kuhusu huyu jini wangu, fa aslama, akasilimu, fala ya'muruni illa bikhairin, haniamrishi isipokuwa mambo ambayo ni ya khairi. Rawahu Muslim. Haniamrishi isipokuwa ni ya khairi. Wanazuoni hapa wametofautiana, alisilimu ama alibakia katika dini yake, lakini Mtume hamwamrishi maovu, kwa kauli mbili, yoyote itakavyokuwa. Tunalotaka sisi hapa ni kwamba majini qarin aliyekuwa naye Mtume ni tofauti na makarini wengine wote, kwa sababu wa Mtume amesilimu. Abu Nuaim asema katika Dalailun Nubuwa, ay aslama, neno lake Mtume kusema wangu amesilimu, ay amana, ameamini. Fayakunu alayhi salam mukhtassan biislami qarinihi wa imanihi, itakuwa kwa Mtume Mungu amemhusisha peke yake jini wake asilimu na jini wake awe ni mu'min peke yake. Haya ni maneno ya al-Imamu Abu Nuaim katika Dalailun Nubuwa, juzu ya kwanza ukurasa 185. Sawa paka hapo? Usikasirike, twafahamishana tu. Usije ukatuambia wewe una jini wako lakini mimi wangu huniamrisha mazuri, mimi siposwali ndio mongo. Kwa nini? Kwa sababu hadithi imetuambia aliyesilimu ni wa nani peke yake? Ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana kuna huu ugonjwa nao wa majini. Ugonjwa wa majini ndio ugonjwa ulioenea hivi sasa, na kila mmoja yeye wake ni mzuri. Mimi nina roha wangu si jini, rohani, tena itwa Huseni. Kwa hivyo kama huitwa Huseni, Muislamu eti alokuambia kwamba ye Muislamu nani? Una dalili gani na una ushahidi gani na viegezo gani vya kututhibitishia kwamba jini wako we Muislamu? Tupe dalili, kwa sababu sisi tuna dalili ya kwamba aliyesilimu na ambaye ni mu'min ni jini wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuliobakia sote wakora, tuliobakia sote lazima tuelewana. Hizi ni khasais. Angalia huu ukanda wa majini, tusipofahamishana hivi waweza kupata mtu wewe akakutia wahka shekh, akaambia ustadhi wewe ndoto, mimi nina rohani wangu akipanda na ni Muislamu, basi ataniambia habari zote na hanidanganyi. Sasa jini wangu mimi tena husema na mishipa imemtoka. Basi baba, umetuteza shere miaka mingi, tumesoma. Jini aliyesilimu ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Wako akikuamrisha kuswali, jua kwamba hiyo ni hatari kwanza pia. Maana ukitena hueleza mimi huwa wangu nsiposwali ndio hunifanya fujo paka nkaswali. Kwa hivyo waswali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya jini. Na watakiwa uswali kwa ajili ya nani? Fasalli liman? Fasalli lirabbika wanhar. Swali kwa ajili ya Mola wako, si swali kwa ajili ya jini. Hili ni jambo la muhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Funga faili hiyo. Jawazu tabarruki bi atharihi. Katika khasais za Mtume ni kufaa watu kutukua baraka katika athari za Mtume wakati yuko hai, kutukua baraka.
Tuko pamoja jamani? Tayib, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu, yani unatabaruku kwa nyele za Mtume, kwa nguo za Mtume, kwa mate ya Mtume, kwa maji aliyotawadhia, unatabaruku. Hili la muhusu Mtume. Kama katika hadithi ya Abu Musa, asema Abu Musa, wulida liya ghulamun, mimi Mungu aliniruzuku nkapata mtoto. Fa ataitu bihi nabii sallallahu alayhi wasallam, nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasamahu Ibrahim, Mtume akamuita mwanangu Ibrahim. Fahannakahu bitamra, akamfanyia tahnik. Tahnik ni kutukua tende kuisagasaga kisha umrambishe yule mtoto aliyezaliwa. Sasa asema Abu Musa, nikampeleka mwanangu, Mtume akamuita Ibrahim, kisha akamfanyia tahnik, katukua tende ile kisha akamrambisha. Wadaa lahu bilbaraka, Mtume akamwombea baraka. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Sikiliza wazee wasemaje. Qala al-Imam Abdul Muhsin al-Abbadi asema, wa mimma yanbaghi an yu'lam, na katika mambo yanayotakiwa kuelewa, tutakiwa tuelewe sisi hapa, ni hatari. Anna tahnika, ni kwamba huku mtu kumfanyia mwanae tahnik, la yasluhu, haifai, an yaksuda bihi ahadun min ajli fadlihi liyuhannika, mtu amkusudie fulani kwa fadhila zake ili amfanyie mwanae tahnik. Lianna sahaba ma faalu hadha illa ma'a rasulillahi, kwa sababu masahaba hawakulifanya hilo isipokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum khairun nasi, na wao ni watu bora. Fadalla hadha, hadithi hii ni dalili ya kwamba annahu, kwamba kufanya tahnik min khasaisi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika mambo yanayo muhusu Mtume. Idhan la yasluhu, haifai mtu kumkusudia yoyote min ajli tabarruk biriqihi, mtu kupata baraka kwa mate ya mtu au jasho lake. Rajaa albaraka, ili kupata baraka. Liyakuna fi fami dhalika sabii, ili amtie yule mtoto katika mdomo. Bali yuhannikuhu abuhu au ummuhu, amfanyie tahniki babake mwenyewe au mamake au ukhti yake ama nyanyake ama babu yake au yoyote katika jamaa zake. Haya ni maneno ya Abdul Muhsin al-Abbadi katika sharhi yake ya Sunan Abi Daud juzuu ya 9 ukurasa 563. Inatuwekea wazi sisi twazaa na bado kwazaliwa. Usije ukasikia tahnik ni jambo ambalo Mtume alikuwa akilifanya na Mtume alikuwa ni bora na Mtume amekufa, kwa hivyo mimi nitamtafuta yule imamu fulani, umpelekee imam, basi nimekuletea mwanangu huyu, nataka umfanyie tahniki angalau. Kisha usema angalau hatukupata baraka za Mtume, tupate baraka za maimamu wetu. Si sawa kufanya hivyo. Hakuna baraka za mate, hakuna baraka, hakuna baraka za mate. Baraka za mate alikwenda nazo nani? Alikwenda nazo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa masahaba wakilifanya hilo. Katika vita Mtume aliposema la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, au kama qala, nitampa bendera kesho mtu anayempenda Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume wake wampenda huyo mtu. Watu wakawa wamelala, nani huyo anayependwa na Mungu na mtume? Atapewa nani, Sheikh? Wakareuka watu, kila mmoja atakupewa yeye. Mara mtume auliza, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi? Ambiwa Ali washtakia au mwana macho. Akamwambia mwiteni. Alipoitwa mtume akamtemea mate katika macho yake, kisha akampa bendera, macho akafanyeje?
Yakapona. Sasa tusiitane sisi kwa sisi kaona mato, tusiendeni huko. Na hayo yako Waislamu, sisi hii dunia sisi usongezwa pole pole. Haya mambo ya kusikitisha Waislamu, mambo yanayomhusu Mtume, wewe watakututemea. Mtume alitemea mate na wewe tutemea. Hatutaki mate ya Mtume, si ya tumbaku, ni mate ya baraka yetu sote sisi, si mate ya baraka bwana. Kwa hivyo tuelewe kwamba hakuna baraka za nini? Za mate. Kuna baraka sampuli sampuli. Mzee wangu pale Sheikh Faisal anaangalia, uweza ukafuliwa kofia Sheikh ya shekhe huyo, kafuliwa ishakani, kushakambiwa piga juisi ya miwa hiyo, eti uunwe lile rojo kwa sababu ni baraka. Jamani, taratibuni na hizi baraka nyinyi. Hakuna baraka za marojo ya kofia wala nguo bwana. Lazima tufahamiane. Tufunge maneno kwa mazungumzo mazuri ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Asema fatabarruku bi athari salihina ghairu jaiz, mtu kutafuta baraka kwa athari za watu wema haifai. Wa innama yajuzu dhalika bin nabii, lafaa hilo kupitia nani? Kwa mtume. Yuko wapi? Ashakufa. Kwa hivyo ina maana mambo ya baraka za nguo na nyele na kutemea na mate, faili yake Mungu aliifunga kwa kumuondoa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwingine yoyote haitakiwi. Hili ni kwa mtume, na ilikuwa ikieleweka. Wake zake wengine wahadithia walikuwa wakitukua majasho, mtume amelala, akiinuka ambia mbona mfanya hivyo? Amwambia asifanye wasiwasi, tunafanyia perfume majasho yako. Fanya perfume majasho yako uone raha. Fanya perfume, fanya biri, fanya perfume. Huyu alikuwa ni kiumbe mwingine ndugu zangu, ambaye alikuwa kwenye mwili wake baadhi ya vitu vinatoka ambavyo ni baraka Sheikh. Sasa msitukue hizo mkatuletea kwa mashekhe wa kisasa, ikawa sasa hakufanyiki jambo mpaka utomewe mate, mpaka uvae kofia ya fulani. La, Ibn Baz asema haya hayafai kwa mwingine kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba masahaba hawakufanya kwa mwingine yoyote baada ya kuondoka mtume. Hivi wewe utakuwa na baraka kushinda Abubakar? Hawakuzaliwa watoto baada ya kuondoka mtume. Kulizaliwa baada ya kuondoka mtume sallallahu alayhi wasallam, watoto walizaliwa. Hakuna aliyempeleka mwanaye kwa Abubakar, nifanyie tahniki mwanangu, tende hii hapa mmekuletea. Abubakar akaishi akaondoka, akaja Omar. Hii ni silsila ya watu ambao wamebashiriwa pepo. Kuna baraka zaidi ya watu hao? Hakuna. Hawakupewa hizo. Walijua wao kwamba la masala baraka za mate na mengineyo zishakwenda kufukiwa katika kaburi baada ya kuondoka mtume sallallahu alayhi wasallam. Tubakisheni hivi hivi. Shekhe, wewe ni mtu mcha Mungu na jambo langu nimepata kheri, Mungu amenipa neema ya mtoto, niombee dua Mungu amfanye mwana mwema. Khalas, usiagizishie tende, wengine waagizishia tende boksi zima eti utakufanya tahniki. Sikunena tu ataka kufunga tu, huna tende za kufuturia. La pili ni sad dharia, ni kuziba mlango wa ghulu kwa watu ambao ni wema. Ndugu zangu katika iman, hii masala ya kutolewa nafasi, nenda kachiliwe dua pale mpaka akushike kitwa yule, mpaka akutufie, Wenyewe kwambia hujatufiwa wewe, taka utufiwe wewe, tufiwe mate manake. Haya mambo yamekuja ndio yanapelekea wale watu wakifa watu wanaabudu. Tembea katika YouTube uone watu wanavyowatukuza watu. Mtu eti hawezi kupiga mswaki mpaka shekhe kwanza achie baraka. Shekhe akautukua kisha akampa akampiga kitu, manake umezipata baraka. Hukupata baraka, umepata tumbaku, au sivyo? Kabisa. Mwingine amwambia mwenzake, wataka baraka, hebu fungua mdomo, naye akatama kana mamba. Alipoatama jamaa akakusanya akakusanya, kisha akafanyeje? Akamtemea kwenye mdomo, eti mbaraka hizo. Lazima watu watolee mashikio taka, Sheikh. Na tukienda hivi twaenda kwa malengo ya kurekebishana na kupeana nasaha Ili watu warudi katika barabara ambayo ni ya sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, ilikuwa ni ujumbe mfupi huo kutoka kwenye mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu Taala, katika Ijumaa inayokuja tutatizama waliovuka mipaka wakampitisha Mtume pahali alipowekwa na wale waliomtweza Mtume wakamfanya sawa na watu wengine insha Allahu Taala. Akhiran, kuambiana kuko Waislamu, mimi nimepanda hapa saa 6:20. Msikiti una laini nadhani 3. Haya ni makosa na ni mapungufu makubwa sana katika safu yetu sisi Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua na tunaona sisi wale wanaokwenda katika majumba yao ya ibada siku zao walizoziweka, Allahul musta'an, maandalizi ya hali ya juu, wao waongezee si kuvaa tu na kuoga, la, waongezee na kwenda masaluni. Uende kanisani hicho hujaseti nyele Sheikh, haiendeki. Watu enda na masaluni. Kwa nini? Pamoja na kwamba itikadi zao ni mbovu wanazoitakidi, lakini wanalifanya wakiitakidi kwamba hivi ndivyo sawa. Lakini tizama leo tuko kwenye haki sisi. Ikiwa hukuwahi kusikiza darasa mpaka wiki imekwisha, we maneno ya Mola wako wayasikize Ijumaa mpaka Ijumaa. Na kuyasikiza kwako Ijumaa mpaka Ijumaa, ikiwa utakuja ndio khutba iko katikati ama ndio yaelekea kumalizika kwenye dua Allahumma izla islama wal muslimin, haya mapungufu ndugu zangu katika iman, ni mapungufu makubwa sana. Hivi kuna tatizo gani ya kwamba leo ni Ijumaa, kazi leo twazifunga? Kuna tatizo gani? Na kuna tatizo gani? Na nikisema hivi kuna watu kazi zao wenyewe. Pengine mtu akasema, ustadhi, sasa sisi mpaka tutoka time fulani kazini. Zungumzeni, na ukiwa na hamu ya jambo Mungu toa njia. Jikusanyeni kama Waislamu, muiteni bosi, sikiliza bana. Ikiwa Muislamu fabiha wa neema, hakuwa Muislamu mwambie. Kama vile nyinyi mnavyokwenda makanisani na mapema, sitotakiwa twende mapema pia msikitini. Na makampuni mengi wenyewe Waislamu, mwambieni bwana, leo ni Ijumaa bosi, by saa 4, 4:30 hapa kazi ifungwe, watu waende wapi? Waende Ijumaa. Lakini suala, tumekwenda, huenda mtu mmoja ataonekana yeye peke yake. Haya wate hao, kuna ambao hawana kazi, hawana bazi, wako tu wenyewe, lakini ni sunna wenyewe wamejiwekea kwamba sisi Ijumaa ni kwenda, ni wakati ule Sheikh Ali sasa huelezea kama kuna nchu takadawa. Sasa haya mapungufu, billahi alaikum, haya mapungufu. Kuja Ijumaa saa 6:20, yani mbio zako toka na usubuhi wa mkewe hukumaliza mpaka saa 6:20 bado hujamaliza. Umemaliza ukisikia Allahumma aizza al-islama wal muslimin, funga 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 funga. Na wengine hufanya kusudi, mtu huja mtu mteja pale akataka kununua halifungi, utasikia sasa jamaa mtatukosesea Ijumaa, haya wa mwisho ndio umetukua, lakini sinti. Tusijifanye maswahaba na sisi nyoyo zetu tupenda sinti. Muumini wa kisawa sawa hapana. Saa hii ni saa 4 na duka mwisho hapa ni saa 4, leo ni Ijumaa.
Hakuna, utukuliwa tu. Ukimaliza kumsavu huyu ndo mwajiandaa amekuja mwingine. Taka nini? Taka sijui gea sijui nini, gea chuma gani hicho 20,000. Una habari? Haya, mpe fasta fasta basi tu ya Ijumaa. Hakuna, si dini hiyo Sheikh. Sisi imani zetu zikoje kweli? Hivi huwezi wewe kuacha pesa kwa sababu ya dini yako, kisha utapata madhambi. Hiyo pesa ulioitukua wakati wa adhana, hatujui kwamba sisi adhana ya pili ikiadhiniwa haifai kufanyeje? Ha? Haifai kufanya biashara. Nataka tuelewe kuna mambo ambayo ni ya ahkam sisi za katika sheria ya Kiislamu hazitekelezwi mpaka na kiongozi. Pengine sasa tufanyeje? Kiongozi wetu si Muislamu, twataka sisi tufuate hii hukumu ya Kiislamu, lakini hilo twalizungumza ni hapa tu. Niwape ushahidi? Ushahidi tizama moja tu. Tujitizame kwenye ambayo si lazima tuwe na serikali. Jitizame hapo tu. Hii sheria ya Mungu natakiwa niifuate bila ya kuwa na kiongozi wa serikali. Hivi nikuulize, wewe kufunga duka lako saa 4, hivi Mheshimiwa Ruto atakuja kukufunga? Mbona hulifungi kwa khiari yako? Ni kwa kwamba imani yako bado. Yale mengine ambayo hatuwezi kuyafanya mpaka viongozi wa Kiislamu ndio huweka ngao ya viongozi. Twataka sisi hukumu ya Kiislamu itawale, lakini sasa hatuna kiongozi. Hapana, tuanzeni na haya madogo kwanza. Anza na madogo, ionekane hajatoka picture mpaka sasa, ionekane kweli leo ni Ijumaa, ni kanzu tu kuanzia marikiti mpaka mwisho. Yako wapi? Utolewa khutba hapa, uanza khutba laini mbili, khutba elekea kumalizika, khalas. Sasa waliochelewa nikiwaambia tumetaja nini mwanzo, utasema nini? Hujui kumetaja nini, wala hujui Mola wako amezungumza nini, wala mtume wako. Huu ni upungufu na ni mapungufu makubwa sana, tuyarekebisheni. Khutba saa 6:20, hapa 6 kamili yatakiwa watu paka kwenye geti kule. Huo ndio Uislamu. Tumefahamiana Uislamu. Ni message hii nimewapa kwa njia ya kuwa nasihi. Mwisho kabisa nishuke, kuna ratibu wetu hapa anahitaji damu. Ni Mzee Yunus nani vile? Abdullah. Ni B minus. Al-akh Abdullah ana mgonjwa wake yuko hospitali, ahitajia damu ya B minus. Baada ya swala inshallah watu wamuone Sheikh Yunus ama wanione mimi, tutampa maelekezo atafika vipi katika hiyo hospitali. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.